Zeketelele baboza. Nataka tu nikupe nafasi wiki mzima, wewe ndio unajua kule umekuwa wiki mzima, ni wewe unajua kile umefanya, na sitaki twende kwa mbele za Mungu kwa neno kama bado hujajitakaza. Ambia Mungu nitakaze hii wiki, kuna kile nimefanya, kuna yale mambo nimetenda, kuna kile nimetenda. Ambia Mungu nitakaze, ambia Mungu nitakaze. Kwa kijana, mtoto, mzee, ambia Mungu nitakaze katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, oh, unifanye kama Baba upendavyo. Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Tumekuja mbele zako,
oh, utufanye kama, oh, upendavyo. Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, sauti baka
Tumekuja mbele zako,
oh,
utufanye kama upendavyo.
oh, Oh, Bwana Yesu, oh, tumekuja mbele zako, utufanye,
Bwana Yesu, utufanye kama
oh, upendo Baba, unifinyange, ange, unifinyange, unifanye,
unifanye kama
oh, upendo Baba, unifinyange,
unifinyange,
mwambie nifinyange Bwana,
unifinyange,
unifanye,
unifanye kama upendavyo.
oh, Baba unitawale,
Unitawale,
mwambie akutawale,
unitawale,
kila mtu nyenyekea kwa Bwana,
unifanye kama
oh, Baba unijaze,
upendavyo. Unijaze,
mwambie nijaze,
unijaze,
unifanye,
unifanye kama
oh, Baba unitakaze,
upendavyo. Unitakase,
mwambie nitakase,
unitakase,
unifanye,
unifanye kama upendavyo.
oh, Nakupa dakika 5, ambia Mungu nifinyange, mwambie Yesu nifinyange, mwambie Baba nifinyange, mwambie Yesu nifinyange, mwambie Yesu nifinyange. Our mighty great Jesus. Rebo shila bazakatai. Pata tu nafasi, ambia Mungu niunde vile unataka. Wengi hapa tumekataa kuundwa na Mungu, ndiposa tunapitia mambo mazito. Wengine tumekataa kuundwa na Mungu, tunafungua kazi zinaanguka. Shalabazeketelele baboza. Ambia Mungu niunde vile unataka Bwana. Ambia tu Mungu niunde vile unataka Yesu. Usitoke kwa mikono ya Muumba, usitoke kwa mikono ya Mungu. Hata kama saa ingine ni chungu kuufinywa na Mungu, mwambie ninakubali unifinye Bwana.
I accept that God utanifinyanga vile unataka Yesu. Shila bazeketelele baboza kataya. Oh, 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 oh. Kama si neema yako singefika mahali hapa. Kama si neema yako singefika mahali hapa. Ninakushukuru umwema, umwema, umwema. Ninakushukuru umwema, singefika mahali hapa. Ninakushukuru umwema, tuseme umwema, umwema. Oh, tunakushukuru. Oh, shukuru Bwana.
Singefika mahali.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru
Oh, umwema.
mwema, mwema.
Shalalala
Ninakushukuru mwema, singefika mahali.
singefika. Ninakushukuru Baba.
Ninakushukuru mwema,
Muinulie mikono, mwambie, mwambie hu mwema Yesu, mwambie hu mwema Yesu.
ninakushukuru.
Shelelele bahande, singefika.
Singefika mahali.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru
Mikono juu, tushukuru Bwana, tushukuru Bwana. Shelelelelelelele bahande,
ninakushukuru
hatungefika.
Singefika mahali.
Ninakushukuru Baba.
Ninakushukuru
Mwambie ninakushukuru, ninakushukuru. Oh, shelelele bahane rababo sheketeria, ninakushukuru.
ninakushukuru. Singefika mahali. Ninakushukuru
Hey, umwema, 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 hatungefika.
ninakushukuru Singefika mahali.
Ninakutukuza, ninakutukuza umwema, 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 umwema. Arobo shelelelelelelelele, singefika.
Singefika mahali.
Ninakutukuza, ninakutukuza umwema, umwema, umwema. Shalabagadala babozekete, umwema.
Singefika mahali.
Ninakuinua, ninakuinua umwema, umwema. Mikono juu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu. Oh, eh, shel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 e.
Singefika mahali.
Ninakuinua, ninakuinua umwema. Inua Yesu, inua Yesu. Hey, ninakuinua umwema. Shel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 e. Ninakushukuru, ninakushukuru umwema, umwema, umwema. Oh, asingefika
Singefika mahali hapa.
kama si neema yako, waganga wangenimaliza. Kama si neema yako, singefika mwezi wa nane. Lakini kwa hayo yote umekuwa pamoja nami. Lakini kwa hayo yote umekuwa pamoja nami.
Ambia Mungu ni asante. Mwambie ninakushukuru Yesu. Pata nafasi, shukuru Bwana. Shila bazakata. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, na ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Nimepakwa, nimepakwa, nimepakwa mafuta. Shalabazeketere babo shalabayane. Tumepakwa mafuta tushinde mwaka huu. Tumepakwa mafuta kwa hiyo biashara ufanikiwe. Umepakwa mafuta kwa hiyo ndoa upate neema. Umepakwa mafuta upokee neema mpya ya kusonga mbele. Enda ikawa unasikia umefika mwisho, nimekuja nikwambie kuna jambo Mungu leo anaachilia juu ya maisha yako. Shilabazeketaya babosai. Ninakupa nafasi utafakari jinsi Mungu alivyokupenda, akakuepusha na ajali, akakuepusha na magonjwa. Kila mtu weka akili yako hapa, ambia Mungu ni asante. Majina yote mazuri ni yako. Majina yote mazuri ni yako Yesu. Unaitwa Elohim, unaitwa Jehovah Shikendu. You are the greater, the greater, the greatest God. Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wangu. Majina yote mazuri ni yako Yesu. Hebu tafakari vile jina la Mungu limekusaidia. Wakati ulimuita ukiwa mgonjwa alikusaidia. Wakati ulimuita ukiwa umelemewa alikuja akakushika mkono. Usisikize mwingine kila anasema, wewe shukuru tu Mungu. Mwambie jina lako ni jina kubwa. Mwambie jina lako ni jina la kibali. Hebu tafakari jinsi jina la Mungu. The Bible says, and the mention of your name, every knee must bow.
Fananisha na Musa. Walikufananisha na walikufananisha na Musa, wakakufananisha na Eliya, kufananisha na Eliya, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Eliya, walikufananisha na Eliya, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Eliya. Nami nasema hayupo, hayupo kama wewe. Ninaimba nikisema hayupo kama wewe. Ninasifu nikisema hayupo kama wewe. Ninaruka nikisema hayupo kama wewe. Ninasifu nikisema hayupo kama wewe. Hao wanadamu walikufananisha, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Eliya, walikufananisha na Eliya, walikufananisha na Musa,
Walikufananisha na Musa,
wakakufananisha na Eliya.
Walikufananisha na Eliya.
Na mimi ninasema
hayupo kama wewe.
Ninaimba nikisema
hayupo kama wewe.
Ninasifu nikisema
hayupo kama wewe.
Hayupo, hayupo,
hayupo kama wewe.
Oh, hayupo, hayupo, Yesu. Chezea Bwana. Kila mmoja cheza. Cheza ndani ya Yesu. Cheza. Alafu unaweka maringo kidogo. Unacheza ndani ya Yesu. Unachezeanga wapi? Twende juu. Juu juu. Juu juu. Juu juu. Juu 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 juu. Twende. Twende. Weka maringo. Twende. Cheza ndani ya Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Oh Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kusema Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kushinda. Oh Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kushinda. Wewe ulishinda, hey yu mwamba, Yesu ni simba, we ni simba. Oh, wewe ulishinda, we yu mwamba, Yesu ni simba, we ni simba. Ayeye alishinda, ye yu mwamba, Yesu ni simba, we ni simba. Ruka juu, yeye ni simba wa Yuda. Murukie Bwana, wewe ulishinda, ye yu mwamba, Yesu ni simba, we ni simba. Wewe ulishinda, hey yu mwamba, Yesu ni simba, we ni simba wa Yuda. Twende juu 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 juu, twende juu, yeye ni simba wa Yuda. Cheza, kila moja murukie Yesu. Twende juu, kila moja ruka ndani ya Yesu. Kila moja kamata, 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 twende. Wewe cheza ndani ya Yesu. Twende juu, twende juu, twende juu, twende juu. Wewe ruka ndani ya Yesu. 1 2 3, twende. Wewe cheza ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu. Twende, twende, twende wewe. Cheza, cheza. 1 2 3, twende, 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 twende. 1 2 3, kamata.
Yesu.
Heshima na utukufu.
Yesu wastahili heshima na sema
Yesu wastahili heshima na
Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako. Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima na juu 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 juu. Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima na utukufu.
Aya, shika kitambaa chako. Peperusha kitambaa, peperusha kitambaa. Peperusha kitambaa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngania Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa. Ngania we munene, we munene. Nyare wa magegania. We munene, we munene. We munene are wa. Ngania we munene, we munene. We munene. Ngania we munene, we munene. We munene. Ngania we kĩgoti, we kĩgoti. Goti, we kĩgoti. Matigire makĩtuĩka nĩguo tũuge, makĩriganĩrwo atĩ tĩri watũthikĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. Kuma irathĩro rĩa riũa makinya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa makinya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ngai we nĩũtũroraga na ritho rĩrĩ nĩ tha rĩrĩa tũkinyagĩrĩrwo waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro, we nĩwe ũtũroragĩra na kwarĩkia gũkĩa ringaringa kuma irathĩro rĩa riũa.
Makinya ithũĩro rĩarĩo rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo.
Cheza, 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 cheza.
Waku. Ruka kidogo, ruka kidogo. Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani nĩũreretie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa. O Baba, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yaku igwe gĩcoka thutha, wara wĩiga rĩkoima maĩ andũ aku. O Baba, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra,
Jorodani yakuigua gĩcoka thutha,
wara wĩiga rĩkoima.
We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda.
O Baba, nĩwe warĩ na ngarĩ wĩrũ-inĩ, haikũrĩrĩra mwana ndagakua, wĩ mũtumbuthi wa ithima werũ-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa. O Baba, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra,
Jorodani yakuigua thutha,
gĩcoka wara wĩiga rĩkoima
Maya andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda.
Twatũire tũrĩraga, tũtũire tũthaithaga mũtũmbi kĩana thĩna ĩ, tũtũire tũrĩraga kuwa nĩ mũmaya, ũ nĩ mũmaya, marĩa matũire mayagĩrwo itho-inĩ nĩ maithũku, Ngai nĩaririkane andũ angĩ nĩ mũmaya, ũ nĩ mũmaya, matũire mayagĩrwo itho-inĩ nĩ maithũku, tuine nĩ mũmaya, ũ nĩ mũmaya, matũire mayagĩrwo itho-inĩ nĩ maithũku. Ũmaoya mandũ a Ngai matũmire Balamu ariganĩrwo, akĩmaruma ĩ kũraga embera mwei nĩ mũmaya, ũ nĩ mũmaya. 1 2 3, kamata.
Amen, amen. Microphone. Microphone ile ilikuwa na sawa. Karibu sana, karibu sana Munene. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi nimepata kusimama kwa hii madhabahu. Ningependa nishukuru baba yangu wa kiroho kwa kuniruhusu kusimama hapa siku ya leo. Na pia nyinyi niwashukuru kwa sababu ya kuattend ibada ya siku ya leo. Na Mungu awabariki. Kwa majina ni Munene Anthony, nimeokoka. Na tena pia nitarudia, ninahubiri neno la Mungu nikiwa nimeokoka kama vile nimefundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si watu wengi wanahubiri wakiwa wameokoka. Niliwaambia tena ushuhuda, kuna ushuhuda niliwapatia last time. Niliwaambia sisi tuliishi church. Tuliishi tukiwa tunaimba, my brother Karani akicheza vyombo, lakini bado akiwa na kitu hapo chini. So ni vyema kumtumikia Mungu ukiwa umeamua kutembea na yeye na ukiwa umeamua kukubali wokovu wake. Ningependa nifunguliwe kitabu cha Yona 2 mstari ule wa 10. Kwanza kabla ya hiyo, twende kile kitabu cha Jeremiah 22:29. Kuna mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishwa kuhusu mchanga. Tutaendelea pale pale tu. Ningependa kwanza tupate msingi kwa hiyo kitabu, sababu ndio tulianzia nayo. Jeremiah 22:29.
Jeremiah 22:29. Maandiko inasema, e nchi, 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 sikia neno la Bwana. Hili ndilo Bwana asemalo, mwandikie mtu huyu kama asiye na watoto, mtu ambaye hatafanikiwa maisha yake yote, kwa maana hakuna mtoto wake atakayefanikiwa kukaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi wala kuendelea kutawala katika Yuda.
Ningependa pia soma hiyo nyingine tumalize vitabu tuendelee.
Yona.
Yona. Bando.
Naye Bwana akamwamuru yule nyangumi
Naye Bwana akamwamuru yule nyangumi
amtapike katika nchi kavu.
amtapike katika nchi kavu. So nimekuja niwaambie hivi. Tumetoka mahali ambapo kumenenewa laana sana. Kwanza mimi nikiangalia, mimi napenda kama vile baba yangu wa kiroho anapenda kufundisha na yeye. Pia mimi napenda kujiangalia sana. Mahali mimi nimetoka mambo mingi sana haikubalingi huko. So ile mchanga imenenewa, ile mchanga imenenewa mambo mengi mabaya. Imenenewa wewe utafanikiwa, kwenu hakutawahi pata ndoa. Ni mchanga imenenewa, ikaambiwa huku hakutawahi pata masomo. Ikaambiwa huku hakuna vitu vya utukufu, hakuna kiti kizuri, hakuna kiatu kizuri, hakuna kuvaa. Tumetoka mahali ambapo hakuna vitu vizuri vinakubalika. Ndio maana tumekuja kufundishwa na ndio maana tuna deal na hii topic for long time, kwa sababu hapo umekanyanga ndiko kuna determine unaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uko leo ndiko kuna determine kule unaenda. So ule mchanga tumetoka kwa mchanga ambao hujakubali vitu ambavyo vina utukufu. Ndio maana na sisi leo tunakuja kuambia huo mchanga, lazima vitu vyetu utatapika leo.
Amen.
Kama kile kitu ambacho ule mchanga ulimeza, ukameza vitu vya utukufu tukakosa kuvipata. Naye Bwana Biblia inasema naye Bwana akaamuru yule nyangumi amtapike, na yule nyangumi akafanya hivyo. Nimekuja niwaambie ule mchanga utakubali bure. Ambia mwenzako utakubali bure.
Hautakubali bure.
Kuna Mungu atahusika hapo. Kuna Mungu ambaye atahusika kuamuru. Ambia mwenzako kuna Mungu atahusika kuamuru.
Kuna Mungu atahusika kuamuru.
Na nimekuja niwaambie hivi, huyo Mungu ambaye huwa anaamuru siku ya leo, huo mchanga, hizo vitu zenu ambazo ilichukua, lazima utatapika katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ndoa ambayo huo mchanga ulikataa, lazima kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu amekwisha kuamuru, lazima huo mchanga utakubali. Na nimekuja niwatangazie, niwaambie ya kwamba huo mchanga wa kwenu, kile kitu ambacho haukubalingi, kutoka siku ya leo utaanza kuvipokea vile vitu ambavyo hukuona, vile vitu ambavyo havikupatikana kwenu.
Yes. Yes. Amen.
Huo mchanga Bwana akisha kuamuru, lazima utapokea.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muraigwa. Mnasikia? Nisomee kitabu cha Efeso 2 mstari wa 8. Nataka nimalize vitabu kwanza, alafu tuendelee. Efeso 2 mstari ule wa 8. Hivi vitu havitawezekana bure. Lazima Mungu aingilie. Kama si Mungu kuingilia, watu kama sisi hatungepatikana tukiwa hivi tuko.
Kwa Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema.
Biblia inasema kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja niwaambie kupitia neema ya Mungu itasukuma, na Bwana amekwisha kuamuru huo mchanga wa kwenu, kupitia neema ya Mungu lazima utakubali kile kitu ambacho hukupata.
Amen.
Hata kama ni pesa hamkuwa mnapokea, kupitia neema ya Mungu na kupitia Bwana kunena ya kwamba mtaweza kukombolewa, mtaanza kupokea vitu vipya, mtaanza kupokea vitu vya utukufu.
Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja niwatangazie hivi ya kwamba vile vitu havikuwa vinakubali huko mumetoka, lazima mtaanza kuvipokea, kwa sababu Bwana amekwisha kusema, sio mtu ambaye amenena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inasema Bwana akaamuru yule nyangumi akamtapika.
Ndio. Yes.
Mchanga wa kwenu utatapika pesa zako mahali ambapo siko leo, utaachilia hiyo ndoa ambayo ilikataa, walijaribu zikakataa kuingia, lakini Bwana amesema kutoka siku ya leo zitakubalika, zitakubalika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Leo. Ndio. Amen.
Gusa mwenzako mwambie zitakubalika.
Zitakubalika.
Sio sisi tunasema, maandiko imetuambia Bwana Mungu akaamuru, na Mungu akiamuru lazima kuna jambo litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja niwaambie Mungu amekubali mkafanya hizo biashara ambazo zilikataa muda mrefu.
Ndio. Yes.
Nimekuja niwaambie Bwana amekubalia, amesema muende mkafanye hicho kitu ambacho hakikubalika, hicho kitu ambacho hamkuweza kufanya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna neema itawasaidia, kuna neema itawasaidia.
Yes. Ndio.
Hao watoto walikuwa vichwa ngumu, Bwana ataingilia kupitia neema, watakuwa sawa kupitia neema ya Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lazima watakubali njia, haitawezekana bure.
Yes. Ndio.
Tumesikia kupitia neema ya Mungu kwa njia ya imani, hizo vitu ambazo mlifanya zikakataa muda mrefu, hiyo mateso itaisha, kwa sababu tumekwisha kukubali.
Ndio.
Biblia inasema kwa njia ya imani.
Ndio.
Ukikwisha kuamini Mungu siku ya leo, kuna vitu Mungu atakutendea, kuna vitu Mungu atawafanyia watu wa Mungu.
Yes. Ndio. Ndio.
Tumekwisha kuamini Mungu, tukaenda tukamtafuta, na ndio maana tunapata mazao yake.
Yes. Ndio. Yes.
Tumeenda tukatafuta Mungu na leo tunapata mazao yake.
Ndio. Yes.
Tukaenda tukaomba, tukaenda tukafunga, leo munaona mazao ya Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
Wangapi wameona Mungu kupitia maombi?
Niko hapa.
Huyo Mungu pia atatenda hata hilo lingine unataka,
Amen.
hata hicho kitu kingine unatamani, huyo Mungu atafanya.
Ndio. Yes.
Ninajua kuna Mungu, tukikaa kanisa ya utukufu, ninajua huyo Mungu atakuja kufanya.
Amen.
Hii kanisa tunajenga, ninajua kuna Mungu ambaye tunatembea na yeye na atatufikisha huko tunaenda.
Amen.
Tumesikia ya kwamba tumesikia kutapikwa. So I want to use this term. Usifikirie hivyo inakuanga. Kutapikwa ni kumaanisha kuna mahali ulimezwa. Kuna mahali ulienda yani ukamezwa, kuendelea haikuangi tena. Kufanikiwa haiko tena. Kukaa vizuri haiko tena, kwa sababu watu wengi wanaishi lakini walimezwa.
Yes.
Watu wengi wanaishi lakini maisha mazuri ilimezwa, walifichwa.
Walifichwa.
Wanaishi lakini kuna mahali walifichwa.
Walifichwa.
Lakini nimekuja niwaambie leo, kuna Mungu ambaye ameamuru akasema ya kwamba mtapikwe, na kutoka siku ya leo mtaanza kuona vitu vipya vikiwatendekea.
Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja niwaambie hivi, yule Mungu ambaye tumebeba, yule Mungu ambaye tumebeba, kuna mahali ambapo atatupeleka, kuna mahali ambapo atatupeleka.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Hawa watoto wako, yule Mungu ambaye umebeba, kuna mahali atawapeleka kule ambako hukufika, huyo Mungu Fikisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Nimekuja niwaambie hivi wapendwa.
Yes.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, kile ambacho mtafunga kitafungwa pia mbinguni, na kile ambacho mtafungua hata mbinguni kitafunguka.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Nimekuja niwaambie hivi, tunafungua vitu vizuri, tunafungua vitu vizuri, na kupitia imani hizo vitu vinafunguliwa pia mbinguni.
Yes. Ndio. Tunafungua. Ndio. Ndio. Yes.
Tumedhihirishiwa na Bwana.
Ndio.
Maandiko imedhihirisha ikasema ya kwamba hicho vitu mtafungua lazima vitafunguka.
Yes. Ndio.
Na sisi tumekuja kufungua mchanga wa kwetu, tumekuja kukomboa mchanga wa kwetu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hata mbingu inatusikia, hata mbingu inatusikia, na hiyo mbingu inafunguka, hiyo mbingu inafunguka kwa sababu vitu vizuri tutakapovifungua vinafunguka pia mbinguni.
Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio. Ifunguke. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema kitu mtakachokifungua hapa duniani hata mbinguni kitafunguka, na kile mtafunga hata mbinguni kitafungwa.
Yes. Hapa. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mbinguni nasikia hiyo magonjwa tutakomesha, hiyo magonjwa tunaondoa, hiyo mateso tunaondoa, hiyo kupigwa tunaondoa.
Yes. Tunaondoa. Yes. Ndio. Ndio.
Tunafungua utukufu mpya, tunafungua maisha mazuri.
Yes. Ndio.
Fungua, fungua, anzisha kuongea, fungua vitu vizuri kwa anga.
Fungulisha. Ndio. Yes.
Mbinguni nasema hapa tukifungua hata mbingu inatukubali.
Ndio. Yes. Kile mchanga ilikataa, kile mchanga ilifunga, kile mchanga ilikataa kwenu, ikasema hakuna ndoa, ikasema hakuna kazi nzuri, ikasema ukianza mambo yezi songa mbele.
Yes. Yes.
Leo tunakifungua katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu
Leo tunafungua katika jina la Yesu.
tunafungua, kwa jina la Yesu tunakuja kufungua kile ambacho mchanga wa kwenu ulisema hakitakubali.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Tumekuja kufungua kwa sababu tumepatiwa ufunguo.
Yes. Ndio.
Tumepatiwa ufunguo wa mbingu.
Ndio.
Tumepatiwa ufunguo wa kufungua vitu vya utukufu.
Ndio.
Tumepatiwa ufunguo. Na leo mpendo, unatoka hapa ukiwa na kifunguo, ukiwa na kifunguo.
Yes. Ndio. Ndio.
Kila mchanga imekataa, tunafungua leo, kitafunguka leo kwa sababu Bwana ametupatia ufunguo.
Yes. Ndio. Tunafungua. Tunafungua. Amen. Hallelujah.
Leo tunatoka hapa na ufunguo.
Ndio.
Shika hii. Leo unatoka hapa na ufunguo, kwa sababu kule kuna kifuli wamefunga. Lakini Yesu akawaambia, nitawapatia ufunguo, na kile mtakachofunga hata mbinguni kitafungwa, na kile mtakachofungua hapa duniani hata mbinguni kitafunguka. Nimekuja niwaambie leo, ukitoka hapa na ufunguo, ule mchanga kitu ambacho imekataa, hiyo biashara, hiyo mchanga imekataa, nimekuja niwaambie hivi, itafunguka kutoka siku ya leo. Hiyo masomo ambayo imekataa leo itafunguka, na itafunguka bure.
Ndio. Itafunguka.
Tumepokea ufunguo.
Ndio.
Toka hapa na ufunuo tafadhali. Toka hapa na ufunuo mpya wa kujua wewe umebeba ufunguo.
Napokea. Napokea. Ndio.
Kile ambacho watu wa kawaida hawana, uko nacho katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Kile mtu wa kawaida hawezi akafanya.
Ndio.
Nimekuja nikwambie, wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu uko na ufunguo.
Yes. Ndio.
Uko na ufunguo wa mbingu.
Yes.
Uko na ufunguo wa mbingu, na ukifungua itafunguka.
Napokea. Napokea. Yes.
Tumehakikishiwa itafunguka.
Ndio.
Karan, do you have that verse? Kwanga Mark. Nimekuja niwaambie, usikaange hivyo ujione wewe ni mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Uko na mamlaka ya kufungua. Uko na mamlaka ya kufunga. Kama ni magonjwa imesumbua muda mrefu, kama ni shinda imesumbua, kama ni watu wamekusumbua sana, uko na uwezo wa kuwafunga, kufunga anga, kusema hawatanikalia tena, hawatanikalia tena, nafasi yangu nitaikaa, nafasi yangu nitaikaa.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Hawatanikalia tena. Hawataniweza tena. Ndio. Ndio.
Ungekuwa mtu ambaye ako na ufunuo, ungejinenea kitu kwa anga yako, ungejinenea kitu unasema, mimi sitaishi maisha ya kuteseka, sitaishi vile ambavyo wamezoea, sitaishi Vile babu alikaa, ile maisha aliishi kukalia mtungi, kwangu nitakalia sofa seti mzuri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ungekuwa mtu wa ufunuo, ungejinenea kitu kizuri kwa anga yako. Unajiambia ukikaa hivi tu usifikiriange kukufa. Ukikaa hivi usifikiriange. I remember baba yangu wa kiroho akifundisha, anauliza, wewe ukikaa hivi ni nini huwa inakuongelesha? Nikasikia amesema siku moja, kuna watu wakikaa hivi tu maroho inawaongelesha. Usiwe mtu wa kuongeleshwa na maroho ya kwenu.
Ndio.
Kuwa mtu wa kuongeleshwa na roho wa Mungu, wa kukuambia hapa hakuna kuisha, wa kukuambia hapa hakuna kufika mwisho.
Amen. Ndio. Yes.
Safari Mungu amenifungulia.
Ndio.
Kuna mlango ambao amefungua, hakuna mtu ambaye ataweza kuufunga.
Ndio. Yes.
Hata mchanga wa kwenu hautaweza kufunga kutoka siku ya leo, kwa sababu Bwana ametupatia ufunuo mpya, ya kwamba ametupatia ufunguo, ya kwamba ametupatia ufunguo, na already kuna mlango amefungua ambao hakuna mtu ataweza kuufunga.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Anasema ya kwamba nimekufungulia mlango mkubwa ambao hakuna mtu ambaye ataweza kuufunga.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hata mchanga wa kwenu hautaweza kufunga
Nimepata.
Yes.
kutoka siku ya leo.
Ndio.
Tumekuja tuseme ya kwamba ile masomo ilikataa, hiyo mchanga ya kwenu haitafunga tena, kwa sababu Bwana amekwisha kutupea ufunguo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Nimepata.
Yes, soma.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Amini nawaambia, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni,
Anawaambia, ninawaambia chochote mtakachofunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni.
na lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Na lolote mtakalofungua duniani hata mbinguni litafunguliwa. Nimekuja niwaambie hivi, kuna ufunguo leo unatoka nao katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna ufunguo kutoka siku ya leo.
Napokea.
Utakuwa unatembea nao kwa hiyo biashara.
Ndio.
Amen.
Utakuwa unatembea nayo kwa hiyo boma yako.
Ndio.
Kuna ufunguo, utakuwa unafungua amani inashuka kwa familia.
Yes. Ndio.
Utakuwa unafungua kutii kwa watoto wako, hawatakuwa vichwa mbaya, hawatakuwa vichwa ngumu.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Kutoka siku ya leo utakuwa na ufunguo.
Yes. Ndio.
Tulisumbuana sana na wazazi wetu, kumbe hawakuwa na ufunuo wa kujua kuna ufunguo wa kufanya watoto watii, ya kujua kuna ufunguo wa kufanya watu waishi vizuri.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja nikwambie hivi, kutoka siku ya leo utatembea kwa hiyo familia na ufunguo katika jina la Yesu.
Ndio. Leo napokea. Ndio.
Utatembea kwa hiyo biashara na ufunguo katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Utatembea huko unafanya kazi na ufunguo katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Kuna brother aliniambia kuna mtu anamsumbua sana kwa kazi. Sasa leo asikie, huenda ako hapa. Leo asikie tunabeba ufunguo.
Amen.
Leo asikie tunabeba ufunguo, mbosi hata kusumbua.
Amen.
Ukifika kwa kazi ongea.
Yes.
Ukifika kwa kazi ongea. Ukifika kwako nyumbani ongea. Kwa sababu mko na ufunguo. Nimekuja niwaambie hivi, kuna mlango Mungu amewafungulia ambao kutoka siku ya leo hata hiyo mchanga imezuia muda mrefu haitaweza kufunga.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba ule mlango ameufungua Bwana ni mkuu sana, ambao hakuna mtu ambaye anaweza kuufunga.
Sure.
Nimekuja niwaambie, mahali ambapo hii kanisa inafaa ifike, hakuna mtu ambaye ataweza kuzuia.
Hata mchawi, hata mganga.
Hata mchawi, hata mganga atazuia, kwa sababu haijasababishwa na mwanadamu, hii imesababishwa na Jehova, ambaye anasema tutapanda majuu, ambaye anasema tutapanda juu, utajenga kanisa mzuri.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa kutakuwa na vyombo havijarogwa, kwa sababu sio mtu ambaye anaweza kufungua, ni Mungu amefungua tu.
Yes. Ndio. Amen.
Hakuna mtu ambaye amesema, ni Mungu amesema. Mungu anasema ule mlango ameufungua, hakuna mwanadamu yeyote anaweza kuufunga, hata kama walizuia.
Ni eti tu walizuia kidogo, lakini nimekuja nikwambie hawatakuweza, kwa sababu Bwana amekwisha kuamuru, na Mungu akiamuru lazima utaweza kufanikiwa. Lazima tutafika kule tunaenda.
Ndio.
Lazima tutafika.
Yes.
Mimi sihitaji wao wakubali.
Ndio.
Nishakubali na Bwana akakubali.
Ndio.
Bwana ashakubali na wewe kubali.
Yes.
Kule ambapo unaenda utafika.
Ndio.
Safari yako haitazuiwa.
Ndio.
Haitazuiliwa.
Yes.
Kwa sababu Bwana amekwisha kunena.
Amen.
Bwana amekwisha kuambia ya kwamba kule mnaenda, hizo shule mtafanikiwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa masomo yenu mtafanikiwa.
Ndio.
Kwa hizo biashara mtaweza kufanikiwa.
Yes. Napokea.
Pokeeni hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Karibu sana my dad.
Pigia Mr. Munene makofi mazuri. Mkaribisha kwa makofi mazuri tena na tena na tena. Barikiwa sana baba. God bless you. Pokea neema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakutangazia kile mchanga ya kwenu ilikataa, leo unatoka hapa na kifunguo ya kunenea mchanga na inakubali katika jina la Yesu Kristo. Kile walikataa kwa maisha yako, kile walinena hakitawezekana kwa mchanga ya kwenu, leo beba kifunguo ya hiyo mchanga ya kwenu. Beba kifunguo ya mchanga ya kwenu. Wengi hapa ni ndoa zimefungwa na mchanga. Wengi mambo ya kiroho yamefungwa na mchanga. Kuna kile babu alisema, kuna kile walijadiliana kwa huo mchanga, lakini kutoka leo beba kifunguo ya kunenea mchanga na inakubali mapenzi ya Mungu. Amen. Piga Yesu makofi mazuri.